Msikilizaji, hii ni Radio 1. Karibu sasa katika Radio 1 Doctor. Ni siku nyingine leo tunakutana siku ya Jumatatu ya tarehe 13 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana msikilizaji, ungane nami kuanzia sasa mpaka pale saa 3 kamili Jumatatu zote kuanzia muda huu mpaka pale saa 3 kamili. Kawaida yangu ni kusema karibu, tukumbushane, karibu tujuzane, karibu tuelimishane mengi ambayo yanahusu afya yako msikilizaji. Na nikwambie tu kipindi hiki huwa ni shirikishi, kwa maana na kushirikisha wewe msikilizaji na kushirikisha kuuliza maswali kama ambavyo mimi nauliza hapa studioni, na wewe unaweza ukauliza maswali yako kupitia nambari ya simu ya 0759322711. Tumia nambari hiyo msikilizaji kunitumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari 0759322711. Utasema wewe ni nani, uko wapi, swali lako, maoni yako ni yapi kulingana na hiki ambacho leo tunakizungumza. Lakini usisahau baadaye nitazifungulia pia laini zangu za simu ambazo zitakupa nafasi wewe msikilizaji kunipigia. Tutazungumza mimi na wewe. Daktari yuko hapa, utamsikia naye pia atakusikia swali lako, lakini atakushauri, atakusaidia kile ambacho utamuuliza. Leo nizungumze nawe msikilizaji kuhusiana na magonjwa nyemelezi, na hii hasa ni kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Msikilizaji, kama wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unaye ndugu, jamaa, rafiki anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni fursa nzuri basi kuungana nami leo ili ufahamu magonjwa nyemelezi ni yepi, yanasababishwa na nini, yanadhibitikaje, unaweza ukayadhibiti vipi yasiweze kukusumbua na maisha yakawa ya kawaida kabisa, hasa kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hii ni kutokana na maombi ya Watanzania waliokuwa wengi ambao waliniomba wakaniambia, bwana, tafadhali mtafute daktari aje kuzungumza na sisi kuhusiana na tatizo hili la maambukizi ya virusi vya ukimwi ambalo lipo kwenye jamii yetu. Daktari, karibu sana Radio 1.
Asante sana.
Habari za majukumu?
Nashukuru, naendelea vizuri.
Safi sana. Hongera kwa kuwatumikia Watanzania wale ambao pengine unakutana nao kwa namna moja au nyingine, hasa katika hili eneo la magonjwa haya nyemelezi kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dokta, wewe umekaa katika tasnia hii ya utoaji huduma kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi pengine kwa muda kidogo, na umekutana na watu wengi, changamoto nyingi umekutana nazo, na imefika wakati kwa taaluma yako ukatafuta, ukaumiza kichwa, ukafanya tafiti mbalimbali ili kuweza kuona namna gani unaweza ukawasaidia watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nataka tuanzie hapa kwenye haya magonjwa nyemelezi. Tukisema magonjwa nyemelezi tunamaanisha nini na magonjwa yepi hayo nyemelezi ambayo yamekuwa yakiwanyemelea watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Nikushukuru kwa kunialika kwa mara nyingine tena kuja kuzungumza na Watanzania wanaotusikiliza sasa kuhusu mada magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi sio mpaka mtu uathirike tu na virusi vinavyoleta ukimwi, lakini magonjwa nyemelezi hata ukiwa na tatizo la sukari, kinga zinapoteza uasilia, na kinga zinapoteza uasilia, zinapopoteza uasilia, inaanza changamoto ya miguu kuwaka moto, inaanza changamoto ya ganzi, inaanza changamoto ya kukosa nguvu za familia, inaanza changamoto ya mwili kuwa na homa za mara kwa mara. Maana yake nini? Maana yake mfumo wako wa mwili au kinga zako za mwili zinakusaidia katika mwili wako zinashindwa kupambana na yale yanayovamia katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi wana changamoto nyingi sana. Acha changamoto ya matumizi tu ya dawa, lakini changamoto ya mahusiano anapokwenda katika kituo cha afya au anapokuwa na mwenza. Lakini kuna watu wengine siri yao ni ya kwao wao binafsi, si ya kushirikisha watu wengine. Kwa hiyo kuna wakati yuko katika harakati za kutafuta maisha, ndio wakati wa kutumia dawa aliopangiwa. Kwa hiyo inamuia vigumu kutumia dawa wakati ule, kwa sababu yupo na watu ambao hakupenda hajue kama yeye yuko katika hatua gani. Lakini kwa tafsiri fupi, maisha yanachangia kuto kuweza kudhibiti magonjwa nyemelezi, kwa sababu kwanza hatuna taaluma nzuri ya chakula, ni chakula gani tule na wakati gani, lakini kile kipato chetu hakituruhusu kula chakula ambacho kinaweza kikaufanya mwili uwe madhubuti zaidi katika kupambana na magonjwa yanayojitokeza baada ya mfumo wako wa kinga kutokuwa madhubuti zaidi. Hii ni changamoto kubwa ambayo mimi nimekutana nayo sana, na hivi nimemaliza ziara yangu na nimefunga tafiti yangu baada ya kuwauliza watu pale tulipoanza. Unajua hadi sasa ni miaka 15 niko katika tasnia hii, namna gani na wahoji watu, namna gani nafuatilia maisha yao, namna gani napata maelezo kutoka changamoto zinawakuta kutokana na maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo bado taaluma kubwa hasa kwa watu haipo, na unashindwa kuelewa tatizo ni nini hasa. Unaweza kukutana na mtu ana miaka takribani ya 60, yupo katika matumizi ya dawa takribani ana miaka 10, lakini unamuuliza hizi changamoto unazokutana nazo unakabiliana nazo vipi? Kwa mfano unasema unaendelea vizuri, maana yake nini? Lakini hana jawabu zuri zaidi ya kuambia bwana unaendelea vizuri, unatumia dawa vizuri. Ukimuuliza kwa mfano mwaka mmoja wakati unatumia dawa kinga zako ziliongezeka ngapi? Ukimuuliza kiwango chako cha virusi kilipungua kiasi gani au kiliongezeka kiasi gani, 90% ya maelezo au ya maswali utakayomuuliza atakwambia bwana, mimi naambiwa naendelea vizuri tu. Sasa mtu wa namna hii na mazingira ya kazi anayofanya, hapa Ifakara nilikutana na kijana mmoja ambaye anauza chipsi, anatembeza chipsi barabarani, amekaa na tatizo ile takriban miaka 9. Namwambia sasa, kutokana na hichi unachokipata kwa siku unaweza ukajikuta unazunguruka kutwa mzima unapata shilingi 30,000. Sasa ukisema 30,000 uweze kuweka kiasi fulani kwa niaba ya pango, uweke kiasi fulani kwa niaba ya chakula, na unazunguruka na ujui mteja wako atapatikana muda gani na atanunua muda gani. Kwa hiyo changamoto ya maisha inawafanya wagonjwa wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa asilimia kubwa hawawezi kukabiliana ipasavyo na magonjwa nyemelezi kwa sababu hawana kipato rafiki kinachoweza kuwafanya wale chakula bora ili kusaidia kinga zao ziwe madhubuti na kuweza kudhibiti magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi yanavamia mwili pale mfumo wa mwili kuwa hauwezi sasa kukabiliana ipasavyo na tatizo liloingia katika mwili. Kwa sababu ukizungumzia magonjwa nyemelezi tunazungumzia maisha mapana ya mtu anaoishi na maambukizi, lakini mtu anaishi na sukari, tabia za maradhi zinataka kuambatana. Kuna mtu anaweza akawa ana tabia ya kukohoa, kifua kinabana, usiku anatoka jasho jingi, lakini ukimpima hana HIV, lakini hiyo hali inamtenza nguvu kiasi kwamba hana raha. Na kuna mtu mwingine ana sukari lakini uzito unapungua, miguu inakosa nguvu, miguu inakuwa inawaka moto, inakuwa na ganzi, lakini huyu, haya ni magonjwa yanamcheza nguvu, tunaweza kuweka vile vile kwenye magonjwa nyemelezi kwa sababu yanamnyemelea baada ya ule mfumo wake wa kinga kuwa sio madhubuti. Nilichokiona hasa kikubwa kwa Watanzania wengi katika sehemu nyingi ambazo nimekwenda ili kujaribu kupima uelewa na tabaka na tatizo ya watu wengi, 90% hatujajua utaratibu, lakini hasa ni ukosefu wa kipato sio rafiki. Kwa hiyo tatizo la magonjwa nyemelezi kwa ufupi ni hivi.
Asante sana. Lakini hebu tuzungumzie, tujikite hapo kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa wamekuwa wakinyemelewa na magonjwa kama yepi mathalan?
Kwanza anaweza akawa, inategemea sasa tabaka, lakini katika mahojiano yangu ya kuuliza maswali watu wanaoishi na VVU, kuna mtu mwingine anaweza akawa akitembea anachoka. Hii ni hali ya kwanza inatokea. Kuna mtu mwingine usingizi wake unakata, hawezi kuenda na usingizi moja kwa moja, maana labda kalala saa 3, anaweza kaamka saa 10 au saa 9, usingizi wake unakata. Lakini watu mwingine miguu inakuwa inawaka moto, miguu inakufa ganzi, kama anatembea anahisi yani kama kuna miba fulani, yani hana uhodari wa kukanyaga vizuri katika ardhi kutokana na tatizo la miguu kuwaka moto. Lakini vile vile moyo kwenda mbio, wakati mwingine anahisi moyo unaripuka tu. Kuna mambo mengi ambayo yanawakuta watu hawa wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi.
Asante sana msikilizaji, una nafasi ya kuniandikia kupitia 0759322711. Wewe ni nani, uko wapi, swali lako ni lipi, maoni yako ni yepi? Na daktari yuko hapa atatoa ufafanuzi mzuri kwa yale yote ambayo utayauliza. Daktari, nakumbuka mara ya mwisho tulikaa hapa mimi na wewe Moja kati ya vitu ambavyo uliniambia ni kuhusiana na utafiti ambao wewe binafsi uliufanya kuhusiana na huu ugonjwa wa ukimwi, lakini hata na watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sijui umefikia wapi ile kazi yako ya utafiti, na pengine kama imekamilika, pengine imekuja na majibu gani au matokeo gani?
Tafiti kwanza ni kutafuta. Nafikiri Watanzania wengi wanajua nini maana ya tafiti. Tafiti ni kutafuta kitu ambacho wewe unakusudia kukipata na kuleta ufumbuzi katika kile ambacho unachokusudia. Kazi yangu ya utafiti ni ya muda mrefu na ina historia pana, lakini kiufupi niwaambie Watanzania pasipo mashaka yote yale, nikijua nachosema na nasema nachojua kuwa nimefunga na nilifanya takriban. Niliwahi kuulizwa swali hapa, kwa nini ulipeleka ushahidi ule kwa mkuu wa nchi, kwa nini haikwenda Wizara ya Afya? Nijibu tu kuwa niliwakilisha kwa maana ya kwanza au ya pili, ya tatu mpaka ya nne, kwa maana moja kubwa. Maana ya kwanza ni kutaka kuonesha kuwa asili yetu inaweza ikawa na jibu, lakini maana ya pili tunaweza tukatumia mali asili yetu kujikwamua pale itakapotokea kuwa wale wanaotusaidia au kule tunapotarajia kuna changamoto aina moja au aina nyingine. Lakini kitu kingine ambacho nilipeleka ni kuonesha namna gani miti yetu na kuipongeza Wizara ya Afya kwa kuweza kukubali kutengeneza utaratibu wa kusajili dawa. Maana yake tunawapa fursa wa Tanzania kuweza kutumia busara zao, akili zao kuzalisha kitu bora na salama kwa maisha na faida ya Watanzania. Namna gani tunapeleka ili kuonesha kama kuna changamoto ni changamoto ipi na tunaifanyia utaratibu gani ili kuondoa changamoto hiyo na hatimaye Watanzania wawe salama. Kwa hiyo nilipeleka takribani ushahidi wangu wa mara nne. Kikubwa zaidi ilikuwa ni kunipongeza, lakini nikaona sasa kipindi hichi ambacho nchi nyingi za Afrika tunategemea asilimia fulani misaada kutoka katika mataifa mengine, na nafikiri naweza nikawa sijaeleweka vizuri, lakini niseme kitu ambacho ni muhimu ni lazima tuwe na nguzo yetu muhimu ambayo inaweza ikatusaidia katika kupambana na matatizo yanayotukabili. Ndio maana wizara husika ikaona ni vyema watu wawe wenye uwezo wa kutengeneza dawa wapewe fursa hiyo ili kuweza kuwasaidia Watanzania katika changamoto za maradhi zinazowakabili. Kwa sasa nimemaliza kazi iliyobaki mbele yangu ni kujipanga namna gani sasa na wahudumia Watanzania. Lakini kitu kikubwa ambacho kinachonipa matumaini na furaha kubwa kila kukicha, sauti ya T.R.Msigwa inapenya kwa Watanzania, na Watanzania kwa kutumia mitandao ya kijamii wanawasiliana na mimi na ninapata ufumbuzi mkubwa sana kwenye tatizo hilo na mambo yanakuwa mazuri sana.
Anaitwa Christina Molel ametuma ujumbe hapa. Christina Molel anasema yeye yuko Kilimanjaro. Anasema, daktari, umezungumzia swala la kuwaka miguu. Mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi takriban huu ni mwaka wa 4 na nasumbuliwa kweli na miguu kuwaka moto. Ndio kwanza leo nimejua kama huu ni ugonjwa nyemelezi, lakini yake ndefu kidogo. Niliwahi kuambiwa dawa ninazozitumia zitanisaidia kuondoa magonjwa nyemelezi, lakini mbona magonjwa kama kuwaka miguu pia ni ugonjwa nyemelezi, mbona ninao? Anaitwa Christina Molel, yeye anasema yuko Kilimanjaro. Asante sana kutoka hapo Kilimanjaro. Lakini kuna ujumbe mwingine hapa. Okay, Faudhia, pole sana kwa hili swali lako, na uzuri umekiri kwamba swali lako liko nje ya mada kuhusiana na tatizo ambalo analo mamako. Sasa kama liko nje ya mada, mimi labda tu nimuombe daktari hapa kutajie namba yake ya simu, alafu utamtafuta kwa muda wako, na hilo swali ambalo unalo unaweza ukamuuliza kwa wakati wako, atakushauri nini cha kufanya. Kuna msikilizaji ameuliza swali hapa daktari, anaitwa Faudhia. Nadhani bi mkubwa wake ana shida kidogo. Sasa sijui anaweza kutafuta kwa muda wake pengine, sababu pia ni kitu ambacho kiko nje na haya ambayo tunajadili.
Njia pekee ni kumpa namba ya simu ili aweze kunitafuta baada ya kipindi tumsikilize.
Basi sawa, nitakutajia nambari ya simu Faudhia, pamoja na yote ambaye pengine anaweza akahitaji mawasiliano na daktari. Lakini kuna mtu anasema mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza Anaweza kuza mara ngapi? Sijakuelewa ndugu yangu, sijakuuliza. Mr. Ngusuru amesema swali lako hujaliweka vizuri, hebu liweke vizuri. Na nikwambie tu msikilizaji, unapotuma ujumbe usome kwanza wewe mwenyewe uone unaeleweka, alafu ndo utume. Ukiandika kitu afu hakieleweki, kikituma huku inakuwa hakitusaidii sana. Mtangazaji, okay, hongera na kushukuru sana kunipa hizo hongera, lakini kuna mtu amesema kama nilizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini sipati shida yoyote na wala sina magonjwa yoyote ambayo yananinyemelea, natakiwa kufanya nini? Amesema anaitwa Alifa Saidi. Alifa Saidi yuko Kawe Ukwamani.
Ni jambo zuri kwanza, na aendelee kumshukuru Mungu na aendelee kujitunza ili asipate shida yoyote katika safari yake ya maisha.
Hiko ni kitu kizuri na anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mtu amekuja anasema yuko Butiama, Dokta, mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hushikwa na njaa mara kwa mara. Je, usemi huu una ukweli wowote? Yeye ameuliza hivyo. Kushikwa na njaa mara kwa mara kuna uhusiano wote na mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Ni vizuri sana kwa mgonjwa yoyote ile, ili kuondoa dhana katika safari yake ya maisha kuwa ana taarifa sahihi ya afya yake kupitia vipimo ili kuweza kujua tatizo ni nini, tatizo ni dawa au tatizo ni kitu gani kinachompelekea hali ile. Kuna mwingine anakosa hamu ya kula, kuna mwingine anapata hamu ya kula, inategemea. Lakini kama unasikia njaa na unapata chakula ni jambo zuri, kwa sababu mwili wako unazidi kuimarika.
Doto Mbilizi, ukiwa hapo Ukerewe, kijiji cha Nzagwa kule mkoani Mwanza, asante sana kuisikiliza Radio 1. Lakini swali lake anasema hivi, eti ukiugua magonjwa ya zinaa zaidi ya mara tatu, eti una hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Ni vizuri sana, ndio kusema tungekuwa na taaluma nzuri ya chakula itatusaidia kuimarisha mwili, lakini vile vile kuwa na kipato ambacho kinachokuwezesha kupata hicho chakula. Lakini kama mwili wako kila homa au kila janga linakupata, tafsiri yako mfumo wako wa kinga sio madhubuti. Kwa hiyo ukiwa mfumo wa kinga sio madhubuti, chochote kinaweza ikavamia mwilini na ikashamiri vizuri. Kwa hiyo kula chakula bora inaweza ikasaidia mwili kuwa imara ili kuepuka kupata maradhi ya kila wakati na kila muda.
Anasema Hodi Studio, mimi namwambia karibu. Anaitwa, anasema mimi ninaye rafiki yangu dokta, anaishi na virusi. Sasa anasumbuliwa sana vipele usoni na anawashwa sana. Je, kuna tiba ya kuondoa vipele? Anaitwa, anasema yeye ni Chaga Boy. Uko wapi Chaga Boy? Haya, pole sana, lakini ndio hivyo. Nadhani unaweza kumtafuta daktari, nitakuja kutajia nambari yake ya simu, atakushauri nini cha kufanya. Lakini ni vyema pia akarudi kwa daktari wake huyo rafiki yako, akamweleze hali hiyo ambayo imemkuta, anaweza akamshauri zaidi nini cha kufanya. Pasco Alex anasema yuko Morogoro, nataka kumuuliza daktari hapo hizo dalili za magonjwa nyemelezi kwa mtu ambaye anaishi na maambukizi ni zipi katika mwili wa binadamu? Dalili za magonjwa nyemelezi, hivi kuna dalili? Si magonjwa tu yanakuwa yanajitokeza.
Kiufupi ni kupata maradhi ya kila mara na yanakutenza nguvu.
Ndio magonjwa nyemelezi haya. Kama kuna mtu anatumia vidonge vizuri tu lakini akaanzisha mahusiano na mtu ambaye hana maambukizi, anaweza kumwambukiza? Na je, inakuwaje mtu anatembea na mtu mwenye maambukizi na inakuwaje yeye hana maambukizi? Anaitwa Freddy Temba, yuko Dar es Salaam.
Inategemea, lakini binafsi naamini utapogundulika wewe una maambukizi, ni vizuri ukawa una uhakika yule mwenzako hana maambukizi, ili isije ikatokea bahati mbaya akapata. Ni vizuri sana ukajitambua na ukamtambua mwenzako ili usimuingize katika hiyo safari ambayo kwa kweli si safari rafiki katika safari ya maisha. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajilinda na ukamlinda mwenzako.
Kupitia nambari ya 0677030030 nipigie, na 0735000502 pia nipigie. Msikilizaji, punguza sauti ya redio yako, swali lako, maoni yako ni muhimu sana kwetu. Daktari, nitaje na mimi na namba yako moja, nitaje hiyo moja tu, ndo ninayo hiyo moja tu.
Ya Tigo.
Okay, nadhani labda kuna nyingine.
Laini hii hapa, halo. Safi bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Bwana Ali Mote, hizi ni pande za Bombani Muheza.
Karibu ukiwa Muheza Tanga, Alimote.
Mi napenda kumuuliza daktari ni kwa sababu gani mtu anaenda kupima elekana na kifua kikuu, alafu hapo hapo baadaye anaambiwa pia ana maambukizo ya ugonjwa wa ukimwi. Inatokana na nini?
Asante sana Alimote ukiwa hapo Muheza Tanga. Daktari yuko hapa atakusaidia. Daktari.
Siku hizi kuna utaratibu, unapofika lazima upimwe. Sasa unaweza ukawa unasumbuliwa na kifua, lakini madaktari wakaona tuna kila sababu ya kutizama upande wa pili. Kwa ukigundulika na HIV watakwambia bwana umeathirika, na watakushauri nini cha kufanya, lakini inategemea. Mimi ukienda kwenye mtandao wetu wa YouTube utaona jinsi nilivyoeleza vyanzo vya maradhi, hususan nimeandika vitatu, yani katika tafiti yangu namna gani mtu anaweza akaanza na tabia za maradhi. Kwa mfano, mtu akaanza na tabia za kukohoa, hatimaye akawa anahisi baridi wakati wa saa 10, lakini anatokwa na jasho jingi, hatimaye akagundulika ana pneumonia, lakini baadaye akagundulika na TB, hatimaye akagundulika ni HIV. Lakini nimeeleza kwa ufupi katika upande wa kichwa, kwa nini kichwa kinauma sana, wakati mwingine mtu anakosa usingizi, wakati mwingine anakuwa mkali, wakati mwingine anaweza kama vile anachanganyikiwa, anapandisha mashetani, lakini anashindwa kujicontrol, anajielewa. Nimeeleza kwa nini mtu anakosa choo, na akipata choo inatoka kama vile mithili ya mbuzi, wakati mwingine mingurumo mingi, wakati mwingine akipata choo mara kwa mara anapata choo laini sana, chakula kikai, mwili unapoteza taswira, hatimaye anaenda kugundulika HIV. Tabaka gani ni rahisi kumwambukiza mtu, tabaka gani sio rahisi kumwambukiza mtu. Kwa hiyo unaweza ukapata kwa upana zaidi ili ukaweza kuelimika juu ya jambo hilo.
Asante sana. Laini hii msikilizaji, hello. Laini ya pili, hello. Safi, habari yako?
Pia na Rais wa Ubungo Sports Family International.
Karibu sana Big Mpiano ukiwa Ubungo.
Asante bwana. Mi dokta, nimeshukuru sana kwa elimu uliotupatia. Zaidi dokta, tungependa tupate mawasiliano yako, hususan namba za simu ili iwe rahisi kukupata, hata kwa wale ambao hawajui kutumia mitandao ingekuwa rahisi.
Asante sana Big Mpiano ukiwa hapo Ubungo, endelea kuisikiliza Radio 1. Daktari ameniruhusu ni kutajia namba yake ya simu. Kwa hiyo kwako wewe na mwingine yote ambaye pengine atahitaji namba ya daktari anaweza akampigia msikilizaji kupitia nambari yake ya simu moja kwa moja 0713646691. Mpigie daktari kupitia nambari ya simu ya 0713646691. Msikilizaji, hello. Hello. Laini ya pili, hello. Habari za jioni. Safi bana, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Joseph Mangula, nipo Maramba.
Joseph Mangula ukiwa Maramba, karibu.
Kuna swali dokta hapo ameulizwa lakini hajalijibu.
Swali gani hilo bwana? Asije akatuchanganya.
Ameulizwa hivi, inakuwaje mtu anakuwa na maambukizi alafu anakuwa na mahusiano na mtu ambaye hana maambukizi alafu yule mtu hapati maambukizi? Ameulizwa hapo lakini hajajibu vizuri. Hebu atufafanulie vizuri.
Haya, asante sana, daktari yuko hapa atakusaidia.
Ni kweli kuna mtu anaishi na maambukizi lakini mwenza wake hana maambukizi. Na nimekutana nao wengi sana katika safari yangu. Tumetofautiana uelewa juu ya jambo hili. Wenzetu wa kimagharibi wanasema cells za mwanadamu kuna wakati mwingine kuna zingine zinakuwa na seal na sealed. Kwa maana hiyo kile kirusi hakiwezi kufanya mashambulizi na kutawala katika mwili wa mwanadamu na hatimaye kumletea madhara yule mtu. Kwa hiyo maana mtu huyu hawezi kupata maambukizi. Lakini kuna mtu mwingine damu yake iko huru tu, kwa hiyo haina nini, haina vipingamizi vyovyote, anaweza akapata maambukizi. Kwa hiyo inategemea mtazamo wa kisayansi ya kimagharibi ni huo, kutokana na nchi za kimagharibi zinafundisha mtu anaweza akawa yeye anaishi na mtu mwenye maambukizi lakini hasipati maambukizi. Sababu kubwa ni yeye kuwa Damu yake au zile kinga zake au zile seli zake hazipenyeki, yani haingii, damu yake iko sealed, haiwezi kuingia. Kwa lugha hiyo nafikiri utakuwa umenielewa. Na mwingine hayuko hivyo, anaweza akapokea chochote kile ambacho kinachoingia katika mwili wake, kuambukiza kwa maana ya kujamiana, mtu anaweza akapata kukopi kutoka taarifa hii kwenda taarifa. Ndio maana hata ile viral load wanasema inasema copy, yani damu imekopi utaratibu ambao sio unaenda kuharibu utaratibu mwingine. Hii ni tafiti ya kimagharibi. Tafiti ya T.R.Msigwa ni tofauti kidogo na hivi. Naam.
Asante sana. Anasema nikizaliwa na maambukizi, nadhani swali alitofautiana na hilo ambalo nataka kulieleza. Anasema nikizaliwa na maambukizi naweza kuolewa na mtu ambaye hana maambukizi? Anaitwa Emiliana, yuko Moshi. Nadhani kwa maelezo ya daktari utakuwa umepata majibu. Ni vitu ambavyo vinawezekana, na wapo ambao tayari wamefunga ndoa wanaishi katika hali za namna hiyo. Lakini huyu nasemaje, naomba kumuuliza daktari, akipata kwenda SMS yako, akipata maambukizi inachukua miezi mingapi bila kugundulika kama ana maambukizi? Anaitwa Salome, yuko Arusha. Kupata maambukizi leo, muda gani unapita kabla kugundulika una maambukizi?
Lakini naomba niruhusu nilieleze swali moja zuri, na hapa ndo tofauti ya tafiti ya kisayansi ya kimagharibi na tafiti ya T.R.Msigwa. Unajua, mnaweza akaja mtu anataka kuoa au mtu anataka kuolewa. Siku hizi kuna utaratibu, lazima watu waende hospitali ili kupima, ili kuona afya zikoje. Na wenzetu kwa sayansi yao, ukiwa na mistari miwili daima haitaondoka ile mistari miwili katika safari yako ya maisha. Sasa unaweza ukaamua kuishi naye ukitambua mtu huyu yeye kaambukizwa, wewe hukuambukizwa, na maisha yakaendelea. Lakini hapo ndio T.R.Msigwa alipoanzia, ni namna gani tunaweza kuleta furaha kwa watu wawili au kuleta matumaini mapya kwa yule mtu ambaye amekosa au alikuwa na mwenza wake akamkimbia kwa sababu yeye ana ile mistari miwili iliyomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Naamini furaha hiyo kwa Watanzania sasa inaendelea kushamiri.
Asante sana msikilizaji. Hello. Nzuri sana bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Papa GX, nipo Butiama mkoani Mara. Nilikuwa naomba kumuuliza dokta kwamba ni grupu gani la damu ambalo ni rahisi sana kupata maambukizi ya VVU, lakini pia ni grupu lipi pia vile vile la damu ambalo kinga zake za mwili hushuka haraka zaidi kuliko magrupu mengine?
Asante sana daktari, yuko hapa atakupa majibu. Daktari, karibu.
Asante. Ni swali zuri sana, swali la kiufundi. Nikushukuru kwa kuniuliza swali hili, lakini damu ya mwanadamu ina miujiza mingi sana, kwa sababu unaweza baadhi ya watu wa group O unaweza ukaona wao ni ngumu sana kupata maambukizi, lakini kuna watu wa group O yeye wanakuwa rahisi sana kupata maambukizi, na magrupu mengine yako hivyo hivyo. Nilijaribu kukaa takriban muda mrefu sana wa kufuatilia mtu wa grupu B au plus au B positive anapata, akishapata maambukizi anakaa muda gani au inaathiri kwa kiwango gani, kinga zinakwenda kwa kiasi gani. Kila mtu ana namna yake, yani unaweza ukamuona huyu yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo kusema kabisa usisemi kuwa group O au B au A kuna tatizo hili, utakuwa unazungumza kitu ambacho hakipo, kwa sababu huyo huyo group O anaweza akapokea damu ya mtu, anaweza damu ya mtu ikakataa, inategemea na mwili wa mtu jinsi ulivyo. Kwa hiyo siwezi kujibu hasa ni kitu fulani.
Asante sana. Hello. Hello. Msikilizaji kwenye line. Habari, unaitwa nani? Uko wapi?
Hapo naongea na Joshua Wakoli, niko Moshi Kibosho.
Sijakusikia vizuri. Unaitwa nani? Ukiwa Kibosho Moshi?
Joshua kutoka Moshi Kibosho.
Unaweza kupunguza sauti ya redio yako nikusikie vizuri brother?
Ndio.
Basi hebu fanya hivyo, maana nilikuwa sikusikii vizuri. Umesema unaitwa nani?
Hapo naongea na Joshua Makulu kutoka Moshi.
Karibu, karibu sana Joshua.
Je, ugonjwa wa ukimwi ndio unaweza kuambukiza kwa njia ya mate?
Asante sana kutoka hapo Kibosho Moshi. Joshua huyu anataka kujua kama ugonjwa wa ukimwi unaweza kuambukizwa kwa njia ya mate.
Ni kuwa mwangalifu katika njia hizo, mnaweza na kuna kipimo hata ukiweka kwenye mate unapata jawabu, lakini vizuri sana kujikinga na hiyo hali, kwa sababu inawezekana katika kitendo kile mmoja akavuta na akapokea.
Napata majibu. Yeah.
Inategemea, hapo ndo mfumo wa kinga unapokuwa na umuhimu zaidi.
Anasema anaitwa Paulina Erio, yuko Msasani. Anasema nina mdogo wangu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ameniambia amepimwa, amekutwa na mdudu mmoja, maana ameanza kuumwa toka mwaka 2000. Hapo inakuwaje mtangazaji? Maana sijamuelewa. Mimi nadhani ungemuuliza yeye akueleweshe vizuri. Amekutwa na mdudu mmoja maana yake ni nini? Kwani alikuwa na wadudu wangapi? Au ndo amepima ile viral load, lakini amekutwa na mdudu mmoja. Kwa hiyo anasema hajamuelewa.
Sasa hizi mashine zimetofautiana. Kuna mashine inaweza ikaeleza kiwango cha virusi kiko kadhaa, lakini mwisho wake ikawa kiasi fulani.
Ndio.
Kuna wengine 400, kuna wengine 20, mwisho kabisa inasema 0. Sasa kama ana virus moja, maana yake mashine imethibitisha kuwa damu hii ina virus moja. Kwa lakini vizuri akapima tena ili kupata uhakiki mzuri juu ya jambo hilo.
Dokta, vipi mtu mwenye okay, ili swali limeshajibiwa, ile anataka kujua mambo yale ya grupu ya damu. Ni lipi grupu gani la damu ni rahisi kupata maambukizi? Anaitwa Kana, yuko pale Mahomanyika. Hii Mahomanyika iko wapi sijafahamu, lakini asante sana ndugu mtangazaji, tafadhali naomba kuipata namba ya daktari, nisomee kwa utaratibu ili niipate, usisome haraka haraka useme unaitwa nani. Dokta, hivi mtu akishaambukizwa maambukizi ya virusi vya ukimwi anachukua muda gani kupimwa na akaonekana? Anaitwa Messi, yuko Mwanza. Na swali hili limekuwa likiulizwa sana. Kaka ambao umetaja namba ya simu ya daktari ni 0713 646691, 0713 646691. Unaweza ukampigia daktari na atakushauri nini cha kufanya kulingana na hali uliyokuwa nayo kwenye laini. Msikilizaji, halo. Anaona msikilizaji amekimbia. 0677 huyu hapa amekuja. Halo, salama bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Doto Mbilizi kutokea Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kijiji cha Mzagwa.
Doto ukiwa Mwanza, karibu.
Swali langu ni nataka niulize kwamba ni kitu gani
Doto, naona mzigo umekata huo, ongeza salio kwenye simu afu upige tena, muda tunao, ili uulize swali lako vizuri kweli kweli. Halo, habari? Nani? Mapambano umerudi tena eh? Hapo unasikika vizuri, karibu.
Haya, nilikuwa nauliza kwamba kwa daktari kwamba mtu anaweza akaathirika na maradhi ya upungufu wa kinga mwilini akafuatilia labda ile kutumia dawa kwa ufasaha. Je, inawezekana kwa baadhi yao labda wakija kupimwa labda wakaona virusi vimeisha kabisa, au tunapoenda kwamba ni ile kinga nawasaidia? Na sasa nilikuwa nauliza mwanzoni, nataka nifafanulie kwamba maradhi yapi ambayo yanawasumbua haya nyemelezi wagonjwa na wenye upungufu wa kinga mwilini kama albunia, labda kukohoa, labda homa za mara kwa mara na kufunga kwa tumbo kuharisha, ni maradhi yapi ambayo ni nyemelezi kwa asilimia kubwa kwa wagonjwa hao?
Haya, mapambano. Daktari umemwelewa?
Sijamuelewa vizuri, lakini acha nijaribu kulieleza hili la neno magonjwa nyemelezi. Magonjwa nyemelezi yanakuja baada, nirudie tena, mfumo wa kinga kutokuwa madhubuti. Lakini usiishi kwa mashaka. Ni vizuri sana ukaenda kuangalia afya yako ili ukajua kinachokusumbua ni nini. Lakini ukiishi kwa hofu kwa sababu labda unakohoa, kwa sababu unatoka jasho jingi, au kwa sababu miguu inawaka moto, protini zikipotea mwilini au zikipungua, miguu inaweza ikawaka moto. Lakini inaweza kuwa miguu inawaka moto lakini huna maambukizi. Ili uwe na uondoe wasiwasi, lazima upime uweze kujua hali yako ikoje. Naam.
Hilo ndio la msingi. Asante sana, kupima ni muhimu sana. Halo? Halo? Unaitwa nani ukiwa Salasala?
Moses Kisu.
Haya, karibu bwana.
Nilikuwa nauliza kwa mfano anayetumia hizo dawa akiacha kwa siku 3, je, zina madhara?
Madhara yapo bwana. Unachaje kwa siku 3 ndugu yangu. Nzuri bwana, nani huyu, yuko wapi?
Zuruni Fadhili, napiga simu kutoka Mwanga, Kigoma.
Karibu bwana Nzuruni kwa Kigoma.
Asante sana, na maswali kama mawili matatu hivi.
Swali la kwanza, kuna uwezekano baba akawa ana ukimwi, mama hana ukimwi. Kuna uwezekano baba akampa ujauzito mama, alafu amekwenda kupima ile hatua ya awali akakutana baba anao, mama akawa hana, na wakati wameshampa ujauzito. Swali la pili, kuna uwezekano baba na mama wote wana ukimwi, wamezaa mtoto, mtoto akawa hana ukimwi, au baba na mama akiwa na ukimwi lazima na mtoto atakuwa na ukimwi.
Inawezekana.
Swali la tatu, nimesikia hapo mmesema kwamba kuna wakati dokta amesema kwamba kuna wakati mtu anakuwa na virusi karibuni 400.
Sio lazima.
Sasa je, hivi huyo mwanadamu mwenye virusi karibuni 400 anaweza akavisikia mwilini vinatembea? Akasema tuko pamoja.
Asante sana Nzuruni, yuko Kigoma bwana.
Zuruni, ni kushukuru kwa swali zuri ulioniuliza. Inawezekana baba akawa na ameathirika maambukizi na mama akawa na maambukizi, lakini inawezekana mtoto akazaliwa bila maambukizi.
Maambukizi.
Lakini mashine niliposema virus ni mashine, kazi yake ni kuangalia kiwango cha virus kwenye damu. Sasa inaweza mtu akawa na virus 100,000, 200,000, 300,000, huwezi kuona inatembea katika mwili kwa sababu huna kipimo kinachothibitisha. Kipimo kilichokuwepo kazi yake ni kutizama tu mzigo uliokuwa ndani ya damu, damu imekopi mzigo kiasi gani. Kwa hiyo mashine ina kiwango cha kuangalia. Ndio maana nikasema kuna mashine inaweza ikafikia upeo wake wa kuona mwisho ni 400, lakini kuna upeo wake 40, kuna upeo wake ikafikia 0, haioni chochote. Kwa hiyo mashine ina kiwango hicho cha kutambua mtu ana virusi kiasi gani.
Haya, anasema siku moja nilimsikia daktari anasema maambukizi ya hii kweli, anasema alimsikia daktari, sijui daktari huyu kamsikia wapi, kwamba amesema maambukizi ya Uganda yako tofauti na maambukizi ya Tanzania, na Tanzania tunashambuliwa na grupu lipi? Wanasema kuna aina nyingi na ngapi? Anaitwa Lamek, yuko Buchosa Nyehunge, hii ni Mwanza kama sikosei. Maambukizi ya Uganda na Tanzania tofauti. Ukimwi wa Uganda na ukimwi wa Tanzania tofauti.
Kwa kuweza kumsaidia ndugu yangu kwa vipimo vilivyokuwepo sasa katika hizi nchi za Afrika, kipimo cha kwanza kinaonesha ishara ya mistari miwili. Ukiwa na mistari miwili basi unaambiwa umepata maambukizi. Lakini kipimo cha pili ni kuangalia kinga za mwili. Kipimo cha tatu ni kuangalia kiwango cha athari au virusi katika damu ya muhusika. Kwa hivyo ndio vipimo vipo na ndio kazi yake hiyo. Kwa hiyo kusema wa Uganda huko tofauti, wa Tanzania huko tofauti, haya ni maneno ambayo kwa kweli bado hatujawa na uthibitisho nayo.
Asante sana. Haya, karibu tena mzee wa majukumu, laini bado iko wazi, tumsikie huyu hapa. Halo. Nzuri bwana, nani huyu, yuko wapi?
Kwa majina naitwa Mr. Wilson Muro aka Bashir, niko Morogoro Mkambarani hapo ndugu yangu.
Ukiwa Morogoro, Wilson Muro, karibu.
Asante. Nasikia kuna usemi unasema eti kuna mtu anaitwa carrier ambaye yeye atakuwa anaua tu na kuna mbebaji ambaye atakuwa anauawa. Hivi ni kweli maneno hayo maana mtaani?
Anayeua maana nini na anayeuawa maana yake nini? Sijakuelewa kaka.
Yeye maana yake kuna carrier, yani yeye anabeba tu. Kufa anaweza akaishi hata miaka 10 mfano. Lakini atakapofanya tena ndio na mtu ambaye yeye ni mzima akamsikiza akamuua, ni kweli?
Hayo mambo siku hizi hakuna. Siku hizi watu wanatumia dawa na wanaishi wote. Haya bwana, asante sana ukiwa hapo Morogoro Mkambarani, msikize na huyu hapa. Halo. Haya, nitaka nikupendelee msikilizaji kuifanya laini yako, lakini ndio hivyo sijakupata. Daktari, muda unakimbia kweli kweli.
Naam.
Muda unakimbia kweli kweli. Pengine una kipi sasa unaweza ukawashauri wa Tanzania? Na huyu mtu ameuliza swali, si keria, si vitu gani? Vipo vitu?
Unajua kuna mtu anaweza akaa anaishi na mtu huyu akaonekana ameathirika lakini bado yupo, lakini anaoishi naye amefariki. Sasa hiyo inatengeneza kusema huyu kazi yake au yeye haathiriki na ile tatizo, lakini anaambukiza na mtu anaathirika. Kikubwa ni kuombe, kwanza ni kushukuru kwa kunialika, lakini vile vile niwashukuru wa Tanzania kwa kuniuliza, lakini kikubwa zaidi wanaweza wakatumia hiyo simu ambayo utakawapa kama utawatajia, ili niweze kutoa ufafanuzi na kuweza kujibu hayo maswali baada ya kumaliza muda wetu.
Na lakini mnaona SMS ziko nyingi sana, ziko nyingi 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 na nyingi sijazipitia kutokana na muda, lakini vile vile nikijaribu kuangalia hapa kwenye simu yangu naona pia zinazidi kumiminika, ambao wanahitaji kuongea na mimi Muda umekuwa sio rafiki sana. Labda tu nikushauri msikilizaji, inawezekana unalo swali, una maoni, una mchango, una ushauri, unahitaji kujua zaidi kulingana na haya ambayo tumezungumza, unaweza ukamtafuta daktari mwenyewe kupitia simu yake 0713646691, 0713646691. Wewe ni nani? Uko wapi? Kama una swali, una maoni, basi tutakushauri nini cha kufanya kulingana haya yote ambayo tumezungumza. Nikwambie tu msikilizaji, Radio One Doctor nyingine ni Jumatatu ijayo panapo majaliwa, na kushukuru sana wewe ambaye umeungana nami tokea mwanzo mpaka sasa. Saa 3 kamili utasikiliza habari kwa ufupi. Mimi ni Othman Suleiman, asante, uwe na usiku mwema msikilizaji, kwa heri.